Habari zenu, karibuni darasani. Leo bwana nimeletea nywele mpya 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 sana. Yes. Kama ni mgeni, subscribe hii channel ya Farida Othman uendelee kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. So, hii nywele itachukua process ni nyingi, lakini mimi nitakurahisishia kidogo tu. Nitakata Brazilian yangu, nitaichana vizuri. Umeelewa? And then baada ya kuichana vizuri sasa hii nywele nitakachoenda kukifanya, nitaenda kuchukua rola zangu na kuanza kuzifunga. Kwa hii process unaweza ukafanya kwa mfano leo ukaziandaa nywele zako vizuri, alafu kesho ukaenda kuzisuka. Umeelewa? Tuchambua kidogo tu kulingana na size ambayo wewe unataka. Kama unataka ukija kutokea nywele za mawimbi ziwe ni kubwa kubwa, tuchambua kubwa kubwa. Kama ni kidogo, chambua kidogo kidogo. Sawa? Alafu utachukua rola zako. Hizi rola ziko size tofauti. Kuna size ambayo ni ndogo, size ya kati na size ambayo ni kubwa. Kwa hiyo utaangalia unataka mawimbi size gani. Umeona ninavyosokota hapa? Unaweza ukaisokota ukaisokota mpaka mwishoni. And then mwishoni kama kuna sehemu ya kulock tu kama ambayo tumelock pale mwanzoni, kisha utaikunja na kwenda kuiweka katika maji ya moto. Sawa? Utaweka kwenye maji ya moto, baada hapo utaitoa nywele yako tayari itakuwa na mawimbi. Kwa ili kupata kichwa kizima inabidi utengeneze ni nyingi. Umeelewa? Ni nyingi, zitachukua muda. Kama mpo wawili watatu mnaweza mkashirikiana. And finally tutaenda kupata nywele zetu na kwenda kuanza kuzisuka. Sawa? So ni jinsi gani nasuka? Nitasuka tu kwa njia ambayo ni rahisi kama hivi ambavyo unaona, utakata mstari hivi, alafu tutakwenda kuisuka Brazilian yetu. Naomba nikwambie kwamba ili upate kitu kizuri inabidi ufanye mazoezi. Tunaelewana? Ufanye mazoezi, tengeneza nywele zako mara ya kwanza, mara ya pili, baada ya hapo nenda kamsuke mteja wako. Na sio lazima uwe na nywele ambazo ni expensive, unaweza ukawa na Brazilian ukaendelea kuimodify. Kama wiki hii mmeona tumezimodify Brazilian, tumewasukia mitindo mipya mipya, mitindo ya tofauti tofauti ambayo itakufanya wewe uweze kupata wateja ambao ni wengi. Sawa? Kwa hiyo tutakata kama hivi, tutakwenda kusuka. Kwa wale ambao ni wageni jamani, sisi watu tunafundisha kusuka nywele aina zote. Sawa? Kwa hiyo karibu sana katika channel yetu, upo katika channel ambayo ni sahihi. Kwa baada ya hapo ile nywele kwa kuwa tuliweka ndefu tutaikata kati kwa kati. Sawa? Tukiikata hivi tutapata kanywele kadogo tu, kafupi tu kanatosha. Alafu kanywele hako tutakwenda kukasuka sasa kichwani. Umeelewa? Tutaenda kusuka kibutu kama hivi. Utaichukua nywele yako utaipishanisha huku na huku, alafu utaanza kusuka kibutu chako kama hivi ambavyo unaona. Utasuka kibutu kuelekea upande wa chini hivi. Kwa utasuka nywele ya mteja hii ni ndefu. Sawa? Kwa hiyo unapoisuka inabidi uwe makini, lakini unaweza ukachagua rangi ya Brazilian inayoendana na rangi ya nywele ya mteja wako. Pia itasaidia nywele ya mteja wako isionekane. Lakini unaposuka hizi nywele ukizijaza sana kichwani, end of the day hizi nywele za mteja hazitaonekana kabisa. Sawa? So utaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Wakati naendelea kuisuka tena niwakumbusheni, kuna wale ambao mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya online. Jamani, karibuni sana sana sana, utalipia shilingi 12,000 tu, tutaendelea kujifunza pamoja. Vile vile tuna mafunzo ya live, chuo chetu sisi kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Ukihitaji kusoma makeup na kusuka, ada yake ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Naomba nikwambie kwamba ukihitaji kusoma full course ya saluni, kozi nzima ya saluni ambayo utakuwa qualified as a cosmetologist, jamani, utalipia shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4, ambapo utasoma vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Karibuni sana. So tutaendelea kusuka na kufunga hivi kama ambavyo unaona. Kwa hiyo tutaendelea kuisuka nywele yetu, suka kibutu mara ya kwanza hivyo kawaida tu kama ambavyo tunasuka kibutu cha njia tatu. Na uzuri wa hii nywele usukaji wake ni rahisi, kuiandaa tu kidogo ndio inakuwa ni changamoto. Lakini ukishaiandaa kuisuka kichwani kama hivi ni rahisi sana sana sana. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Nywele kama hii tutakusuka kwa shilingi 55,000 tu. Karibuni sana. Okay, haya. Kitu kingine nazidi kuwasisitiza kwa wale ambao mnatokea mikoani na wanatamani kuja kujiunga na chuo chetu, karibu sana, hosteli zipo na hosteli zetu sisi ni za kisasa zaidi, kwa hiyo karibu uweze kujifunza nasi.
Sawa sawa. You see? Okay. Na kwa tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, and then tutaenda kwenda kufanya zile touch ndogo ndogo. Kama unatamani kujifunza zaidi jamani, hakikisha umesubscribe hii channel. Mafunzo tunayotoa sisi ni ya uhakika, na uzuri wa sisi kila siku utajifunza kitu kipya. Okay? Yaani kila siku utajifunza kitu kipya na utajua vitu vingi sana. Kwa kama wewe una saluni, make sure kwamba unaboresha huduma zako. Kama wewe unasuka tu wateja au unajifunza kusuka, make sure kwamba unaboresha kila siku na unajifunza kitu kipya. Hii itakusaidia kujiamini zaidi, lakini pia kufanya vitu vingi zaidi. Sawa? Ya, na yote utajifunza kupitia hii channel. Kila siku tutakufundisha kitu kipya. Yaani hapa tumekupa Brazilian lakini kwa design ya tofauti, tumekupa Brazilian tumeisuka vibutu, lakini mwisho wa siku ukipita barabarani mtu hawezi akajua hii ni nywele gani. Sawa? Naomba nikusisitize kwa wale ambao mmechoma na maji ya moto, make sure kwamba unazichoma nywele zako vizuri. Yaani ichome na maji ya moto, sio maji tu kidogo. Kuchoma na maji kidogo haitotokea. Ukichoma na kutoa hapo hapo haitotokea. Sawa? Yeah, and finally this is our final touch. Tutaenda kuzikatakata chini nywele zetu ziweze kulingana vizuri. Umeona dada alivyopendeza. Wateja njoo na 55,000 tu, njoo tukusuke upendeze zaidi. Okay, kama ambavyo unaona mteja wetu kapendeza sana sana sana. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Mimi nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman, na hakikisha una subscribe uweze kujifunza zaidi na zaidi.